Kwamba huyu mtu alipojenga ule ukuta wa Yeriko, alijenga kwa kutoa sadaka ya kufiliwa kwa mzaliwa wake wa kwanza. Mzaliwa wake wa kwanza alikufa, ndipo wakaujenga msingi wa ule ukuta wa Yeriko. Na walipokuwa wakiweka malango kwenye ule ukuta, maanake mzaliwa wake mdogo alikufa. Maanake kwenye malango, kwenye kujenga ukuta alitoa sadaka, kwenye kuweka malango akatoa sadaka. Maanake kwamba damu zikasimama kwenye lile eneo, likawazuilia watu kuingia, likawazuilia watu kuvuka na kwenda hatua nyingine ya maisha, ikawapelekea kuishi sawasawa na ile ardhi na lile eneo lililozungushiwa linavyotaka. Ndio maana unakuta kwamba watu wengine kupiga hatua kwenye maisha yao inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ya maeneo fulani wanayoishi, ya maeneo wanayokaa. Wakati mwingine yalikwisha kutangulia ibada mbalimbali, yalikwisha kuzindikwa mambo mbalimbali, ile misingi ikasimama, ikaanza kuleta vita na wale wanaokaa katika lile eneo, ikaanza kuinua mapambano na wale wanaokaa katika ile ardhi ambayo wanaoishi. Bwana Yesu apewe sifa.